Kimewekwa ndani yake cha kimamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye atabeba dira ya wengine wanaokuja. Kosea mambo mengine, lakini sio mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana upande wa kabila zingine huyo mtoto akizaliwa, ila wengine wanapenda wa kiume, wengine hata kama awe ni wa kike, lazima atapewa jina la kifamilia la kwao ili abebe. Kama atakuwa wa kiume atapewa jina la babu yake, kama atakuwa ni wa kike atapewa jina la bibi yake. Niulize, ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ili abebe vile vitu vilivyoko kule kwenye nini? Kwenye familia yao. Halo. Sasa usikubali mtu wa Mungu wewe uliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wamewabebesha watoto wao hiyo. Kwa hiyo unakuta ile roho ya kule inaanza kumsumbua. Kwa nini? Kwa sababu umembebesha kitu ambacho sicho. Mungu anataka kumpa kitu cha kwake, wewe umempa kitu kingine, unampa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine wameuzwa pia watoto wao wa kwanza, wameshauzwa, wameshauzwa, wengine hata kwa chakula, wengine hata kwa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukanielewa. Mtu anaweza kawa anakusaidia, anakupa hela, lakini anakwambia basi, hebu nipe huyo mtoto wako nikaishi naye. Na maana wewe umeshinda, umekatwa mikono, umekatwa miguu. Baba na mama yupo, afu hawana mtoto hata mmoja, eti huyo ngoja aende. Hivi inaingia akili? Eh? Au apelekwe boarding. Wakati yeye mpo. Kitoto kidogo kabisa kichanga. Bwana Yesu asifiwe. Tayari unapoteza kile ambacho Mungu amewekeza ndani ya huyo mtoto. Inawezekana baadaye atakuwa msaada kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika.